الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. عباد الله، katika munkar mkubwa sana ambao Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam ameukemea, lakini wengi katika Waislamu leo wakawa munkar kama ule wauona ni kitu cha kawaida, bali kukejeli wale wanaofuata sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika suala hilo, nalo ni jambo la isbal, la mtu kuvaa nguo yake ikawa imeteremka chini ya macho mawili ya miguu yake, na hiyo ni kwa wanaume. An Abi Dharr radhiyallahu anhu qala قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ثلاثة لا يكلمهم الله يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم. ثلاثة لا يكلمهم الله يوم القيامة ولا يزكيهم أو ولا ينظر إليهم ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم. فكرر في الثالثة: ثلاثة لا يكلمهم الله يوم القيامة ولا ينظر إليهم ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم. قال أبو ذر رضي الله عنه وأرضاه: خابوا وخسروا، من هم يا رسول الله؟ Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa uzito wa hiyo adhabu watakayoipata hawa watu na kwa uzito wa hiyo dhambi akariri haya maneno mara tatu. Abu Dharr radhiyallahu anhu wa arda asema kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wamekhasirika hawa watu ni akina nani ya Rasulullah? Qala sallallahu alaihi wasallam: almusbil walmannan والمنفق سلعته بالحلف الكاذب. رواه الإمام مسلم وأحمد. Almusbil, yule atakayevaa nguo yake ikashuka chini ya macho mawili, huyu ndiye anayekusudiwa miongoni mwao. Walmannan, na yule anayetoa kisha baada ya kutoa akawa yuwajisifu na kujivunia kwa yule aliyempa. Walmunfiq sil'atahu bilhalif alkadhib, na yule anayeuza bidhaa yake kwa viapo vya uongo, wallahi nimeinunua kwa bei fulani, tena wewe nimekupunguzia sana, ikawa ni muongo katika madai yake kama yale, ili aweze kuuza bidhaa yake kama ile. Huyu ni katika wale ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam ameitaja adhabu yake kama hiyo. Thalathatun la yukallimuhum Allah, Allah subhanahu wa ta'ala hatazungumza na wao siku ya Kiyama. Wala yuzakkihim, wala hawatakasi na kuwasafisha madhambi yao. Wala yanzuru ilayhim, wala kuwatizama hatawatizama. Wala hum adhabun alim, na watapata adhabu kali mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu wa ardhah قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله لا ينظر إلى المسبل يوم القيامة. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema Allah subhanahu wa ta'ala hamtizami anayevaa isbal siku ya Kiyama. Ni jambo zito. Ibadallah, ويقول النبي صلى الله عليه وسلم كما روى النسائي في الكبرى بإسناد صحيح إلى النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: ما أسفل من الكعبين من الإزار ففي النار. Chochote kinachozidi chini ya majicho mawili katika nguo unaoivaa ujue ni adhabu ya moto mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. عن المغيرة بن شعبة رضي الله عنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم لسفيان بن أبي سهل: يا سفيان اتق الله وارفع ثوبك، mche Allah subhanahu wa ta'ala, nyanyua nguo yako. Fa inna Allah la yuhibbu almusbilin, Allah subhanahu wa ta'ala hawapendi wale wanaoburura nguo zao na kuzishukisha chini ya macho yao mawili ya miguu.
Rawahu al-Imam Ahmad. Ibadallah, hii ni dhambi kubwa sana ambayo wengi katika Waislamu leo wamechukulia ni sahali. Na wallahi lau kama utatizama Waislamu leo utakuta asilimia kubwa yetu, wengi wetu kwa upande wa wanaume, tumeshukisha nguo zetu chini ya majicho mawili. Na wakati wanapopewa nasaha, ikiwa ataikubali nasaha na kunyamaza, falhamdulillah, lakini wapo ambao hufanya kejeli na istihza na sunna hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakawadharau wale wanaonyanyua nguo zao. Huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, يقول ابن سويد رضي الله عنه: رأيت النبي صلى الله عليه وسلم وهو يتبع رجلا من ثقيف حتى هرول في أثره. Nilimuona Mtume sallallahu alaihi wasallam akimfuata bwana mmoja katika watu wa Thaqif mpaka akakimbia na kuja haraka nyuma yake, hatta akhadha thawbahu faqal, akashika nguo yake na kumwambia ittaqillah irfa' thawbak, mche Allah subhanahu wa ta'ala, wewe nyanyua nguo yako. Farafa'a ar-rajulu thawbahu ila rukbatayhi faqal, yule bwana akanyanyua nguo yake mpaka kwenye magoti, akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, inni rajulun ahnaf, mimi ni mtu nina matege, maguu yangu haya yatisha, watu wakiyatizama watanicheka ya Rasulullah. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kullu khalqi llahi azza wa jalla hasan, kila alichokiumba Allah subhanahu wa ta'ala ni kizuri, wala hakuna ubaya katika kila alichokiumba Allah subhanahu wa ta'ala. Falam yura ar-rajul illa wa izaruhu ala ansafi saqaihi radiyallahu anhu wa ardahu hatta mat, rawahu al-Imam Ahmad. Huyu bwana baada ya kusikia maneno hayo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyu sahaba sema hakuonekana isipokuwa nguo yake alikuwa ameinyanyua mpaka nusu ya muundi wake mpaka alipofariki radhiallahu anhu wa ardhahu. Je, sisi tutakuwa kama huyu sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoambiwa ittaqillaha warfa thawbak, mche Allah subhanahu wa ta'ala na unyanyue nguo yako juu? Je, tutakuwa kama yeye? Tuwe ni katika wale ambao tutanyanyua nguo zetu mpaka atakapotufikia mauti, ama tutafanya istihzaa na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Thumma liyattaqillaha qaum, wamche Allah subhanahu wa ta'ala watu ambao wajinasibisha na dawa, kisha wao ndio wa kwanza wakawa wavaa isbal, awamu wakawa watizama wakasema, ikiwa waliosoma wafanye hivi na sisi tufanye nini? Bali ya hatari zaidi ni mtu kutafuta zallat ulama katika masala kama haya, ikiwa wanavyuoni wameteleza wengine wakaanza kutafuta njia ya kukwepa kufuata sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Je, wakimbia maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na sunna yake? Ikiwa kweli twampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, leo Mtume sallallahu alaihi wasallam awaambia sahaba wake, irfa thawbak ittaqillaha warfa izarak, mche Allah subhanahu wa ta'ala, nyanyua nguo yako. Kisha baada ya hapo pia kutoke mtu aseme kuna ikhtilafu baina wanaovyuoni. Ya akhi, hatta law kana fihi ikhtilaf baina alulama, je, wewe hutosheki na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma asfala min alka'bayn min alizari fa fi an-nar, chochote kinachoshuka chini ya macho mawili ya mguu katika nguo yako unaoivaa basi ujue ni moto. Wallahi ma tastahili ya akhi, haitakikani upatikane na jambo kama hilo. Sentimita 2 au 3 zikuingize wewe ndani ya moto wa jahannam, waliyadhu billah. Nguo ulioinunua kwa pesa zako mwenyewe leo ikuadhibu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Washindwa Muislamu shilingi 20 peke yake kwenda kwa fundi akushonee ile nguo yako uwe utaivaa kama alivyoamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Thumma nadda'i mahabbata an-nabii sallallahu alaihi wasallam.
Innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Ikiwa kweli tumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi ni kumtii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.